Kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 30. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Nami nilipofanikiwa nalisema, sitaondoshwa milele. Bwana wa radhi yako wewe uliumalisha mlima wangu, uliufisha uso wako, nami nikafadhaika. Mstari wa 8. E Bwana, nalikulilia wewe, naam kwa Bwana naliomba dua, maana faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbi yatakusifu? Ni swali. Mavumbi yatakusifu? Yataitangaza kweli yako? Bado ni swali. Mstari wa 10. E Bwana, uisikie unirehemu. Bwana uwe msaidizi wangu. 11. Uligeuza matanga yangu kwa machezo, ukanivua gunia, ukanivika furaha. Baba Yesu Kristo, asante kwa wema wako kwa ajili ya neno lako. Lifanye muujiza kwetu, lifanye baraka kwetu. Katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Ninapenda sana kumuongelea Daudi kwa sababu alionekana kuwa ni mtu ana utata, na sehemu zingine alionekana kuwa ni mtu asiyeeleweka kutokana na majanga na mambo aliyoyapitia katika maisha. Jambo la kwanza ni mtu aliteuliwa kuwa mfalme bado akiwa ni mtu mdogo, na alikuwa kwenye shughuli zake, ndio Mungu akatuma mtu anaitwa Samuel nabii, akamwanointi kuwa mfalme juu ya Israeli wakati alimkataa mfalme aliyekuwa anaitwa Saul. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Biblia na jinsi tumeisoma na tumefahamu ya kwamba David was a chosen one. Hata wakati tunaongelea Yesu wanamuita mwana wa Daudi kwa sababu anatokea katika uzao wa David, anatokea katika lineage ya David. Na ukiangalia maisha ya David yamejaa utata, yamejaa vita, yamejaa kilio, imechanganyikana na furaha. Kwa sababu mimi huwa ninauliza swali, ni Biblia gani hiyo watu wanasoma katika haya maisha na kizazi hiki tunachokiishi? Waliambiwa ya kwamba because uko na Mungu, because umemwamini Mungu, hautapata problems. Ambia jirani yako, tumepewa kuziovercome.
Tumepewa kuziovercome.
Ongea kwa sauti mpendwa.
Tumepewa kuziovercome.
Ambia jirani yako, tumepewa nguvu za kushinda yote tunayokutana nayo.
Tumepewa nguvu Yote tunayokutana nayo.
Lakini kuna watu wanafundisha watu ya kwamba hizo problems zikikuja kwako lazima ni mapepo, lazima ni kurogwa, lazima umeharibiwa, lazima ulifanywa haya na haya mengine. Na mimi unielewe, si ya kwamba ninapinga, na huwa ninaongea na confidence kwa sababu kama singekuwa ninatumiwa na Mungu katika hata hizo deliverance na healing, ningeonekana kama ninapinga wahubiri wanaohubiri deliverance every Sunday. Lakini pamoja na hiyo yote, kuna foundation, kuna misingi ya imani. Kama hautakuwa nayo, hata ukiwa kwenye mchungaji gani ako na mafuta kiasi gani, hautarely na hautaishi na mbinguni hautaenda kwa ajili ya mafuta ya mtu mwingine. Unatakikana wewe mwenyewe umfahamu Mungu, uelewe kutembea na yeye, uwe na uwezo wa kucommunicate na yeye hata bila nabii wako. Sisemi kuwa na nabii ni baya, sisemi kuwa na apostol ni baya, sisemi kuwa kwa kanisa kwenda kila, kila siku ni baya, lakini katika kitengo chako kibinafsi ni lazima uwe na uhusiano na kuelewa hata wakati Mungu ananena na maisha yako. Kwa hivyo not every problem unayoipitia kwa sababu Umetenda dhambi. Biblia inasema ya kwamba jamaa ametumwa apeleke ujumbe Nineve na ameamua kwenda vingine, na Biblia inasema akaamua kwenda kuingia kwenye meli inayoenda Tarshishi. Na Biblia inasema ya kwamba Yona na ukatili wake na umang'aa wake akaingia kwa watu waliokuwa shughuli zao, walikuwa wanafanya shughuli zao, hawakuwa na dhambi, hawakuwa na makosa, lakini mwenye makosa na mwenye kukataa Mungu akawafuata. Na Biblia inasema jamaa hawana shughuli, wanaweka meli yao, wanapanga meli yao, na Biblia inasema ya kwamba wakafika kwenye bahari, ikatokea dhuruba, ikatokea maneno mazito, wakaona kimeumana, wakaanza maybe kutupa mizigo yao, ndio merikebu iwe rahisi, ndio isiwe na uzito. Na Biblia inasema jamaa mmoja akaingia kule chini kwenye handaki ya meli, akakuta jamaa limelala. Kumuuliza, wewe ni nani na ni kwa nini umelala wakati tunaangamia? Wewe lazima una issue. Jamaa nao likaongea ukweli, likasema hii vituko yote mnayoiona na hiyo mali yote mmepoteza na hiyo kugojeka umegojeka na hiyo kufunga biashara umefunga, ni kwa sababu mimi nilienda kwa Karamanzira nitengenezee biashara kwa biashara yako. Ukaona problem sio wewe, problem sio nyinyi mko kwenye merikebu, problem ni mimi. Ambia jirani yako, not everything inayokuja kwa maisha yako
Not everything inayokuja kwa maisha
inakuwa problem ni wewe, because mostly watu wengi wanafundishwa everything inayoingia kwa maisha yao lazima kuna mahali umekosana na Mungu, kuna mahali umeenda hivi.
inakuwa problem.
Not every problem inayokuja kwa maisha yako inakuwa ni wewe umesababisha, lakini the biggest problem ni wakati haujielewi. Hata ukikuta nabii akwambia naonekana hapa watu wamekuajibu na wajua vizuri, nasikiaga ni kama hawako straight, hawako straight. Na wewe unakuja unaanza kuangalia, unasema na huyu apostle anakujaga hapa anapiga makelele ili ameokoka. Ambia jirani yako, don't make any judgment. Sio mwambie mtu usifanye maamuzi kabla hujauliza Mungu wako kibinafsi.
Usifanye maamuzi kabla hujauliza Mungu wako kibinafsi.
Yeah, usirely na information za watu wengine.
Yes.
Watu wengine wamelose their blessings, wamelose hata ndoa zao kwa sababu ya wrong information. Na zingine zinatoka mpaka kwa manabii. Sasa imagine David awe ni wa kizazi hiki, angeenda kwa makanisa mangapi? Anaenda anaambiwa Bwana wa majeshi anasema Samuel hakuongeleshwa na Mungu, alijiambia kumwagilia mafuta. Hauwezi ukamwagiliwa mafuta na ukateseka, because amechaguliwa na Mungu. After kutiwa mafuta bado ameanza kuteseka, bado anapigwa mpaka na Saul, amepotea kwao, anapigwa, anapigwa, anavurugwa. Kama angelikuwa ni wa kanisa za siku hizi, angeambiwa hiyo mikono uliwekelewa na Samuel na hiyo mafuta ilitoka kwa Illuminati. Ilitoka kwa Illuminati hiyo ya Samuel. Kwa sababu people hawataki kwanza kujijua na kujua wao ni akina nani. Jinsi Mungu amekuita sio jinsi ameniita. Mapito utakayoyapitia sio jinsi Karo atakayoipitia. Kila mtu ndio tunamuomba Mungu mmoja, roho ni mmoja, lakini utendakazi ni tofauti.
Yes.
Na maisha yako ni yako, amekuumba ukiwa special. Sasa that is specialism ambayo iko ndani yako ina mapito yake. Sasa mapito yako sio yangu. Sasa mapito ya David nikiangalia, hata kama ni mimi nikiambiwa ni ya bebe, ningesema mimi sitaki ufalme. Na inatokea hata kwenye kizazi hiki. Mtu anasema anashikia na mwito. Hii mimi ninasikiaga niko na mwito wa kuhubiri. Let me tell you. Na hii ndio reality. Kuwa na mwito na kuja ground kuhubiri ni tofauti. Mwito uko peke yako na Mungu wako. Unayepigana naye ni shetani na ni kwenye maombi. Ukija kwenye ground utasimama hivi, utafufua maiti, watasema hata hakuwa amekufa. Na wale wataanza kusema Paulo akiongea anasema ni wale wanaoitwa madugu. So when it comes to practical, unapokuja practical unakutanaga na mambo mengine. Mimi niliteswa na watu Obonyo, Wengine ni wahubiri. Mpaka mahali nikafika nikauliza, ama shetani anakaanga kwa wahubiri? Sababu when it comes to mapito unayoyapitia ndio ina determine mwito wako. The same case kwa maisha yako. Kuna vitu ziko kwenye maisha yako, lakini lazima ulearn kuziovercome. Asitaondolewa kwa kuombewa mara moja, asitaondolewa kwa fasting. Inakuwa ni process ya kuliamini neno la Mungu na time ya God inaenda ikiwadia. David wakati ametoroka akaenda kwenye cave la Adulamu, na watu wa bare yao wakamfuata, na watu waliokuwa na dhiki na shida nyingi walipomfuata, kama angeanza kusema ndio mimi mfalme wa Israeli saa hii, angetoboa.
Angetoboa.
Lakini Mungu anampeleka kwenye challenges mpaka akomae. There are some challenges you are going through in life na sio za kukumaliza. There is a stage huko kwenye maisha na maybe something is something you have been praying for. You have been struggling to overcome it. Ukijaribu kuiondoa haiondoki. Hii nishai kuombea jambo mpaka mwaka miwili, haliondoki. Let me tell you, wakati Mungu alitumana jambo hilo liondolewe, halikuondolewa na watu wawili. Na nilikuwa nimekaa tu kwenye hii kiti hapa. After kuombea hata si miaka miwili, I think ilikuwa ni miaka zaidi ya 10. Kwenye hii kiti tu. Akakuja hapa tunaongea na watu. Nikasema lakini sasa nasikia nimevunjika moyo. Najua mtu hapo kama sauti inabadilikaka. Mimi naona ni kama nitarudi nyumbani. Na wengine hapo ndio unaona machozi. Mimi ni kama nimefika mwisho. In fact nilisema hilo jambo hata nikilifanya, hata nikufe, nitajua nimeachieve kitu. Kusema tu hivyo. Na ni kitu ya zaidi ya milioni 1. Mtu mmoja tu akasema, hiyo itawezekana, hiyo itafanyika. Eta ufanye, ambia jirani yako, Mungu muweze.
Mungu muweza.
Lakini ni time ya God. Haikulazimishwa na maombi. Ni kitu nimekiombea kwa muda mrefu, lakini Mungu anakuja kuitimiza kwa ajili ya mtu mmoja.
Yes.
Unaelewana? Sasa kwa nini niongelee Daudi? Daudi anapoongea hapa kwenye chapter 30, already amekuwa ni mfalme. Na mtu akiwa mfalme, let me tell you, wanadamu wanasemaga, mimi nikiwa president mambo itakuwa sawa. Saa hii niwaulize, ile Ruto alikuwa anaongeaga sana, siku hizi mnamsikia?
Hapana.
Because kwanza amekuwa mfalme, anakubana sasa na hali halisi, anakutana na reality. Kuna klipu zinazungushwa huku akisema haya mafuta wanaopandisha hawana haja. Sasa saa hii siashukishe. Sababu anaenda anagundua the reality ni ya kwamba wale hawakuwa wakora, ni uchumi na jinsi dunia ili. Ambia jirani yako hali halisi.
Hali halisi.
So wakati unaongelea jambo kama haliko reality kwa maisha yako, unaliongeaga likiwa very simple. Kama sasa hivi vijana ukiwauliza, mimi siku nitaoa, si nitataka kukaa kama fulani, nikiwa na gari, nijenge nyumba, kupata watoto tatu. My friend, kupata watoto tatu ni meshi. Na wanatakikana wasome. Utapata hata mmoja useme, mama usipitishe hapo. Na ni wewe, lakini wakati haujafika hapo, unajua unaiongeaga ni kitu haujui uzito wake. Unaelewana? Hata sasa hivi ukiangalia Ruto amekonda kuliko wakati alikuwa kwenye kampeni. Na sasa hivi ndio ni mfalme na ako na kila kitu. Napeana mfano wa Ruto kwa sababu ndio tunaona na tumeona. Kizazi yetu sitawapatia mfano wa Jomo Kenyatta, hamukumuona. Ninawaambia tu yule akawaambia hasura hasura tawala. Saa hii anataja hasura.
Hapana.
Hapana. Baba alipokuja akarealize hasura ni wengi sana. Hata nikiwagawia nchi yote na pesa yote haiwezi tosha. Lakini wakati alikuwa anawaambia hasura mama mboga, alikuwa anaona ni wachache tu ndio wamchague wale wako mbele yake. So saa hii anakubana na reality, na mimi siongei siasa. Ukizunguka watu saa hii wanasema hey, hey, Raila, hey, Raila. Kwani Raila angekuja na pesa yake?
Angekuja na pesa yake.
Lakini sisemi mimi si siasa ninapiga. Lakini saa hiyo mkiongeleshwa, waliokuwa mbele yenu walikuwa wanaambia ubaya wa Raila.
Raila.
Ya Raila.
Ya Raila. Raila saa hii anasema mafuta imepanda. Yake inawekwa na serikali. Na pressure. Unaelewana? Kuna kitu ninakufundisha.
Wakati haujafika kwenye jambo lenyewe, hali halisi unaona ndio hii. Hapo ndio unaelewaga uzito wa jambo. Sasa Daudi already amekuwa ni mfalme, lakini bado akiongea anasema giza inakuwa ni usiku. Sasa mfalme atakuwa na giza gani? Ako na everything, ako na kila kitu, lakini ukiingia ukiangalia hapa lile ombi anaomba, anaongea akiwa tormented na mambo yanayomsumbua na anasumbuka because people think. Hata saa hii leo ukiingia kwenye makanisa, hata kwenye enda kwa Facebook uangalie all the vibao wameweka za leo, zilikuwa zimeandikwa zingine breaking the chains of hell, breaking the door of prosperity, hizo vitu zote, because akili ya wanadamu inawaambia ya kwamba ukipata gari, ukipata nyumba mzuri, ukipata chakula nyingi, tosha. Let me tell you, anauliza mimi hii damu yangu itakapokuwa imeenda kwenye mavumbi itakuwa na msaada gani? Because nazo siku za mwanadamu zimehesabiwa. Anybody aliye na pesa, aliye masikini, siku zake zinafika mwisho. The biggest question ni hii, mission yako katika ulimwengu ni gani? Because kama hautaelewa mission yako, na sisemi tu kwenye kuhubiri, hata kwenye maisha. Let me tell you, hata ukienda kwa wrong profession, you'll waste your time. Watu wengi walisomesha watoto wakawaambia tunataka uwe daktari kama mimi. Nilisikia kesi moja, kwanza wacha niongelee hii. Mtu amesomesha mtoto amefika university, na alipofika amemaliza university na amegraduate sijui na science na nini, alafu akatoka akamwambia, na ni msichana, akasema mama, mimi najua hata hiyo masomo ulinilazimisha, mimi natakaga kuwa DJ. Imagine DJ. Imagine DJ. DJ. DJ after graduation. Yaani mama alikuwa ananipatia hiyo story karibu analia. Lakini nikamwambia kama ndio career yake na ako kwenye line ya God atafanikiwa. Msichana akaenda that college. Kwanza anaenda course sasa, alienda kwa college hizi mnaita hivi hivi. Sasa hivi tunaongea na wewe ni DJ kwa TV fulani. Kwa sababu huyo already aligundua haraka. Mimi kazi yangu sio kwenda kuangalia pineapple na huku zikilimwa, sio kwenda kuangalia madaktari na huku. Mimi kazi yangu ni cheke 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 cheke.
DJ
Yeah, DJ. Sasa hii ni cheke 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 kwa TV.
kwa TV.
Kwa sababu huyo already ameshika line yake. Ukiwa in the wrong professional, still you are going to waste your time. Even kwenye injili hii tunayoihubiri, ukienda kujifanya ati wewe ni nabii, sijui wewe ni kufungua makanisa, unataka uwe na makanisa 50 uwe bishop. Bure kabisa. Mimi nimejaribu kujaribu kufungua makanisa, upush. Mimi ni mtume. Mimi mission yangu ni kwenda mahali watu wanaponya, wanakombolewa na ninaondoka. Hii maneno mimi imagine mimi Obonyo ati nimepiga hodi kwako, nimekuja hostel, nimekuja kuwasalimia nikiombea hii boma yenu. Lakini kuna wale wamepewa hiyo. Si ya kwamba kufanya hivyo ni baya, na hao Mungu atawaleta wa kufanya hiyo kazi, lakini hiyo si kazi yangu. Tunaelewana? Ukiwa mpaka na mwito na hauelewi mahali unafaa kufanyia kazi, you are going to waste it. In fact, hata watu waliokusurround hawatakuwa wanaona umuhimu wa maisha yako. Sasa David anapoomba anasema giza inaweza kuwa usiku na itakuwepo. Na let me tell you, reaction ya kila mtu katika giza. Tunaposema giza ni wakati unapitia mambo mazito. Because maybe tafsiri yako inakuambia ni wakati tumelala kuna giza. Hiyo giza itaondolewa na toshi na inaweza kuondolewa na stima. Kwa hivyo sio hiyo tunaongelea. Tunaongelea kuna wakati unafikaga kwenye maisha yako mbonyo, hauoni mbele wala nyuma, hauna wa kulilia, hauna wa kukusaidia. Ukiangalia kwa anti yako anasema kwanza hawaelewani na mama yako. Ukipigia anko yako anakuambia kwanza mimi napeleka mtoto shule. Ukipigia apostle anakuambia anatengeneza jukwaa. Ukipigia Aris anakuambia hata kazi hakuna. Ukipiga sijui simu kwa Safaricom wanakuambia kwanza uko na deni ya Fuliza. Unakuwa uko stuck. Unakuwa uko, you have a problem Lakini hauna sehemu, hakuna njia. Hiyo ndio giza Biblia inaongelea. Unakuwa hauna mahali ya kumove, hauna mahali ya kujitoa mahali upo. Kama familia iko na simba 20, wakishatawanisha ile buffalo, huwa wanafika mahali wanaisunguka. Sasa hapo ndio unaonaga buffalo ikiangalia mbele, huyu ni simba, mwingine ameuma huku, ikipiga huyu kirudi huku, huyu mwingine anarukia hapa. Hiyo ndio ile giza ninaongelea. Uko katikati ya jambo, ukiangalia pande hii problem, ukiangalia pande hii problem, ukiangalia pande hii problem, ukiangalia pande hii problem. Sasa Daudi anauliza nitafanya nini? Ndio ana declare, anasema ninamuita Mungu, ghadhabu zake ni za milele. Lakini bado pamoja na kuwa ghadhabu zake ni za milele, he is the only savior, kwa sababu God hana ubaguzi. Hata kuangalia kwa sura akushukie. Mwanadamu anaweza akakuangalia na akakushukia tu kwa sura. Wewe unakaaje wewe, sura gumu, sura inakaa box, na akakunyima interview kwa sababu ya sura. Lakini God anatupenda jinsi tulivyo.
Amen.
So when you understand to approach the throne of grace, hata kama kuna problem gani, hata kama utakuwa ndani ya giza gani, usikubali kunyamazishwa.
Amen.
Ninasema tena, usikubali kunyamazishwa kumuita Mungu, kwa sababu hapo tu ndio adui atakuwa amefaulu.
Amen.
Hapo ndio unasikia mtu akisema niye ona kuhoya ndirahota. Mimi siku hizi hata kuomba siwe.
Yes.
Ukisikia tu unasema hata kuomba hawezi, you are gone. Kwa sababu the only arsenals ambazo tunazitumia katika ulimwengu wa roho na zinaleta matokeo katika ulimwengu wa mwili ni maombi. Maombi sio kelele. Na ndio Paulo anasema haturushi ngumi kama vipofu, ila tunalenga. Ukiamua mambo yanafanikiwa, lazima yanakwenda kufanikiwa, because we have been given the grace to create what we want. Lakini kama wewe utakuwa kwa kanisa na kuomba hauombi, itakuwa na problem. So every time utajipata kwenye jambo limekufix, hauoni mbele, hauoni nyuma, hauna backup, hauna mtu wa kukusaidia. Let me tell you, wajana, usituombee. Maombi ya saida tunahubiri, wachana nao. Tunajua unalala, si maombi. Msichana, hata wewe unatuombea kama unashekelea wajana. Every time utajipata kwenye jambo ambalo unaona halina solution in the physical life, tafuta solution in the spiritual world. Uweze ukasema amen.
Amen.
Tafuta solution in the spiritual world.
Spiritual.
Create what you want. Mimi hata nikiwa kwenye shida gani, the only thing siwezi nikakubali kuzuiliwa ni maombi. Hata ukiongewa, let me tell you, kuna watu wanaongeaga maneno ndio uvunjike moyo. And if you are not keen, they are going to succeed na watakuzuia. Ndio Daudi anasema hivi, mstari wa 5 anasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa ni furaha. Let me tell you, what is going to determine the outcome ya that challenge you are going through, it is the way you are going to react. Wakati umekamatwa na problem, vile utajibeba, vile utabehave, ndio inakuwa na jambo la mwisho la kudhihirisha kile kitakachotokea. Let me tell you, kuna watu wanaingia kwenye giza na hawatoki. Kuna watu wanagojeka hawatoki kwenye hiyo ugonjwa.
Yes.
Kuna mzee mwingine juzi tu amekufa. Na wacha hii Sunday. Hiyo Sunday nyingine nilienda nikamkuta amekalia kakiti mahali, alikuwa amepigwa na stroke, alikuwa ni mtu amesoma. Nikamkuta hapo nikamwambia, mzee uko aje? Akaniambia niko salama. Hata akasimama kwa kiti. Akasimama akaniambia, si unaona hata ninasimama. Nikamwambia na siku yako ni kama hujafunga. Akafunga mwenyewe. Alafu akakaa chini. Nilikuwa na kadhao yangu nikamwekea kwa simu, nikamwambia mambo itakuwa salama. Let me tell you, after 4 days ninasikia ameenda.
The same disease aliyosema amepona imemuondoa. Kwa hivyo not everybody anaingia kwenye giza na anafikisha asubuhi. Are you getting my point? Even your prayer, you don't have to pray. Kuwa na maombi. Nilisikia kuna watu wengine wanaenda mahali ingine kuambiwa waombe Baba yetu uliye mbinguni ati mara 7, 7 times 7 times 10, sijui times 15. Hata utakumbukaje hiyo maombi? Baba yetu uliye mbinguni mara 7, mara 7, mara 7, sijui mara 10. Ambia jirani yako achana na hiyo uchawi hapo.
Mchawi.
Sasa hiyo ni nini? Kuliko uwe tangible katika maisha yako. You know you don't have a job. Unaenda kusema Baba yetu uliye mbinguni mara 100 ya nini? Go direct to your God. Mwambie Mungu, if there's somebody somewhere anaye pull strings spiritually ama physically against my job, against my prosperity, I declare in the spiritual world, in the physical world, mimi sitakamatwa na sitazuiliwa na mwanadamu yeyote. Baraka zangu ni zangu, ninakwenda kuzinyakua wakipenda na kama hawapendi. Na mapepo mliotumwa kunizuilia na kuweka spirit of rejection upon my life, muniondokee kwa jina la Yesu. Na mahali nitaenda watanikubali. Mahali huwa wanafisha my CV, hii hawatafisha kwa jina la Yesu. I declare by the power of the Holy Ghost. Ambia jirani yako, you pray with purpose. You pray with purpose. Sio vituko. Asante, asante, asante. Nilisikia wengine waliambiwa wakiomba wanasema hivyo. Asante, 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 asante kwa Mungu wa apostle. Asante, asante kwa Mungu wa apostle. Ujinga, ujinga ingine ya upuzi. Apostle anakujia wapi kwa maombi yako? Naye ni mwanadamu, anamuomba Mungu jinsi nilivyo hapa. Na mimi ninapigana na maisha yangu. Na mimi kuna mambo mengi sana nataka kufanya. Nimekupatia vision hapa, hiyo si ya boma yangu. Hiyo ni hema. Kwa hivyo ninapoenda kwa prayers, na mimi ninamuita Mungu. Ati asante, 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 asante kwa Mungu wa apostle. Kwenda huko. Usikie ukisema hiyo hapo. Kwa Yesu Kristo, jina tulilopewa linalopita majina yote. The bridge between man and God is Jesus.
Amen.
Hiyo vituko ingine wachana nayo. The other day nimepigia mtu mwingine simu nikamuuliza. Kuna mtu alikuwa amenipigia simu akaniambia kuhusu jamaa fulani kitambo sana. Akaniambia huyo mtu ninayemuona na yeye. Unakumbuka nikisema mtu aliniuliza kwa nini awekaga posta zangu na huyo jamaa every time. Na hata na si mtu hata kiroho. Let me tell you, when God wants to speak to you, he can use hata mwenda wazimu. Unajua baba siku hizi wameambiwa tu lazima nabii wao ali kwenda huko. Mungu akitaka kuredirect your steps, hata unaweza kutana na umbwa zikubwakia hapa. Kumbe zinakuzuia usiende pande hiyo, kuna ubieri. Anaweza akatumia hata mnyama kukuelekesha na kukupa message ama kukuzuia mahali unataka. Kwani Paulo anasema mara ngapi? Nilitaka kuja kwenu lakini shetani alinizuia. Paulo alizuiliwa na shetani.
Ni serikali.
Kwa hivyo when God anataka kuzuilia jambo fulani, anaweza akatumia anybody. Hata unaweza kutana na wazimu hapa akwambie wewe takupiga na mawe. Wewe si utatoroka na ubadilishe njia. Kumbe hiyo njia unayobadilisha, gari hapo mbele tu inakuja inaua watu.
Na inaua watu.
Na unasema kutoka mahali wazimu alinifukuzia, tungepatana na hiyo gari hapo. God can use anything. Na let me tell you, usiwekwe uoga. Kuwaka tayari kujua kila ninachokiona chochote ninapoamka, God is going to use it for the greater and good things in my life.
Amen.
Amen.
Si ati ukiona mtu sitaki jirani anisalimia asubuhi. Inakuwa na kisirani. Ah, wewe jirani kukusalimia na kisirani gani? Labda ni mganga kama yeye. Mimi hata nikisalimiwa na nani, haingii ndani yangu. Haingii ndani yangu. Mimi nina Yesu ndani yangu.
Amen.
Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nita.
Shida vita.
Ninaye Yesu, nimehakikisha.
Jemedari wangu ni
Unaibaje mmeboeka?
Ita.
Yaani who is in you is greater kuliko yule aliye katika ulimwengu.
Amen.
Then wewe unayesema yule aliye ndani yako is greater, bado unaogopa kusalimiwa na watu asubuhi. Fanya kichwa yako hivi. Fanya kichwa yako hivi. Basi fanya kichwa yako hivi. Uliza jirani yako, unasikia iko sawa?
Iko sawa.
Yeah. Not unless you have a problem. Huyo aliye ndani yako, mtu kukusalimia. Sitaki kisirani. Hata kwanza narudi kwa nyumba. Sitaki kisirani ya huyo mtu Mungu. Huyo mkisii kai kisirani. Hakuna kitu kama hiyo. Ambia jirani yako amini Mungu.
Amini Mungu.
Uachane na problems ambazo hazina maana.
Wachane na ambazo.
But what I can assure you, unapokuwa na God na umeshikilia Mungu, hata kama utakuwa unapita katika bonde la uvuli wa mauti, hata kama watu watadeclare na waseme umeisha, waseme huyo yake ni mwisho, huyo hawezi akapona hiyo ugonjwa.
Amen. Yes. Amen.
Let me tell you, sikiza neno la Kristo.
Amen.
Kwa kupigwa kwake tumepona.
Yes.
Amen.
Yeye ni baraka yetu, unaipokea. Mimi ni mshindi, unabeba ushindi.
Amen.
Lakini sio unabeba zile watu wanasema na huko kakara sijui vituko. Beba the word of God.
Amen.
Hiyo ingine isikie kama ni kelele. Mimi hata ukishinda unasema nini? Hata zinanga pressure. I know my God. And those people who know their God, ni kama mlima Sayuni, hawatingiziki.
Yes. Yes. Amen.
Yes.
Awe unatingizwa na nini? Wanaojua Mungu wao ni kama mlima Sayuni.
Amen.
Amen.
They cannot be moved or shaken by any problem or anything inayoletwa kwa maisha yao.
Yes.
Amen.
Amen.
We are overcomers in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Yani we have, kama Yesu ali overcome dunia, mara ngapi sisi? Alipigana vita ile ingekuwa ni ngumu, alafu akatupatia ushindi kwa damu yake. You just need the blood of Jesus.
Yes.
Commit yourself in prayer, na hiyo giza hautaiona tena,
Amen.
Amen.
inatoroka yenyewe. Simama kwa miguu yako.
Amen.